Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'u alquran fa inna alqur'ana ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u alquran, someni sana Quran, fa inna alquran ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea mtu siku ya Kiyama, yule mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuisoma hapa duniani. Fayaqula ya rabbi, Qur'ani itasema kumwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laila wa nahara fashafi'uhu lahu, hakika huyu mja wako nilikuwa nikimnyima usingizi usiku halali, mchana hafanyi shughuli zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushafi'u Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako wa adkhalaka Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi kwa kusoma sana Qur'an. Na Mtume akasema khairukum man taallama alqur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Ukisoma Qur'ani na wewe msomeshe mwenzako, ndio utakuwa mbora, utakuwa na rifa na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah leo nitakupa umuhimu wa Qur'ani, sura moja tu, Wanaziat. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratu Naziati dakhala Allahu aljanna, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratu Naziati, mtu yoyote atakayesoma hii suratu Naziati, basi dakhala Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo. Ukisoma Wanaziati ile mwanzo mpaka mwisho mara moja tu kwa siku, basi Allah atakuingiza peponi siku ya Kiyama. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, ukaisoma sura hii Wanaziati, isipite siku bila kuisoma, hata katika maisha yako yote ukaisoma sura hii mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu, Allah atakuingiza peponi katika pepo za juu kabisa. Ukisoma sura hii mara moja, Allah adkhalahu Allahu aljanna, Allah atakuingiza peponi siku ya Kiyama. Wanaziati moja tu. Tuombe Allah tufanye pesi na atujalie jannatul firdaus ala, na situnyime ujira wa Qur'ani na atulipe pepo kubwa, pepo ya juu kabisa siku ya Kiyama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sina ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.